Kutoka hapa Magomeni Kota leo nimekutana na mwamba kabisa, mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kutoka tawi la Mzinga Kongowe, wazee wa Pira Tsunami. Brother, habari yako?
Safi kabisa.
Kwa majina unatambulika kama?
Kwa majina naitwa Amos Michael Mzelu. Mimi ni mkazi wa Magomeni Kota, lakini tawi langu liko Mzinga Kongowe.
Kwa nini Pira Tsunami?
Pira Tsunami jina lile ni la muda mrefu sana. Kipindi kile cha mafuriko ya yale ya tsunami, na sisi ndio tukapata jina lile, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunatesa vibaya mno. Kwa hiyo sasa ubaya ubwela, na sisi Pira Tsunami letu limerudi.
Tuizungumzie Simba. Simba imefanya usajili. Usajili unaonekanaje? Yaani unauonaje usajili? Au mmejipangaje wana Kongowe na Pira Tsunami?
Kwa ujumla sisi tumejipanga vizuri na usajili ni mzuri. Kifupi tu niseme wakati mwingine kuna maeneo mengine ligi pia inaharibiwa. Unapoona mtu anadhamini vilabu 7 na yeye yuko mle mle, wale watu wana njaa, pointi nyingine wanapata za bure, lakini safari hii tutawakamia. Yaani yale yote wanaofanya safari hii mwisho wao umefika, na virusi vyote tumetoa. Wako baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza chini ya kiwango, wamefanya mambo mengi ya ovyo. Lakini pia hata kwenye uongozi napo pia kulikuwa kuna shida, kuna baadhi ya kwenye makundi ya watu. Yaani kwenye baadhi ya wanachama wetu walikuwa kama wamejigawa. Lakini sasa tumerudisha umoja wetu, kama unavyosikia kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Simba nguvu moja. Nguvu ile sasa imerudi. Simba wako pamoja na wako vizuri. Kwa hiyo mwaka huu hatuna mashaka yoyote. Yaani yote anayokuja sisi tunashughulika naye.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo leo utakuwa mzuri. Mchezo leo utakuwa mzuri, lakini najua utakuwa mgumu. Kwa sababu sisi tuna kikosi kipya, wenzetu wamekaa kwa muda, timu yao wamefanya kuongezea ongezea maeneo machache, lakini sisi ni kama tumetengeneza timu mpya. Ukiangalia unaweza kukuta labda hata wachezaji ambao watacheza leo wanaweza wakawa labda watatu au wanne, lakini waliobakia wote ni wachezaji wapya.
Ubashiri wako kwenye mechi ya leo ni upi?
Tunawapiga 2-1 anakufa. Yaani bila mashaka, wewe nenda mpirani hata wasiwasi usiwe nao. Wale tunapiga 2-1, wamekesha pale uwanjani ili ujue kwamba wale watu hawachezi mpira, mpira wao wa mipango. Mimi nimepita juzi pale sasa, yaani toka wamemaliza Mwananchi hawajatoka pale. Wanalala getini. Sasa uliza wanafanya nini?
Kwa maana hiyo wenyewe ndo wanaogopa nyie sasa.
Wana shida, yani wanatuogopa vibaya mno. Mimi nakwambia kwa ushahidi kabisa. Wamekesha pale toka wamemaliza Mwananchi Day, hawajatoka pale.
Kocha ni mpya, wachezaji ni wapya. Imani yenu inatoka wapi ya kusema au mtani unamfunga? Yaani kigezo kipi kinachofanya muone kwamba yes, mtani tunamfunga kwa sababu mtani tumeshamuona, au mtani mmeshamuona, yani Yanga ameshaonekana, Simba hajaonekana. Imani hiyo inatoka wapi hasa?
Tunapata imani kwa sababu kwanza tuna wachezaji wakubwa. Wakubwa kwa maana sisemei umri. Yaani tuna wachezaji waliotoka kwenye mataifa makubwa, mataifa ya mpira na wenye viwango tofauti. Tuna wachezaji bora mle wa msimu kwenye nchi zao, tunao pale, unaona. Kwa hiyo tumeweka chemistry nzuri kabisa. Sisi tunachotaka ni muunganiko na sasa hivi unaanza kukaa sawa. Kwa hiyo hii inatupa imani kubwa mno ya ushindi.
Wewe ulijisikiaje baada ya usajili wa Chama kwenda Yanga?
Kwanza mimi niwaambie, of course sisi alikutushtua kwa sababu hata sisi tulikuwa tumefikia mwisho. Tushamuona yule mtu amechoka. Unaona? Na hata Yanga tulikuwa tunajua pale walikuwa wanafanya propaganda kwa sababu yule mtu alimalizana naye toka mwezi wa 5. Wao shida yao ilikuwa kibudenzi. Lakini sisi kazi tulifanya mapema. Wao wakati wanababaika sio wanamchukua. Na kwanza hili sio tukio la kwanza. Hii ni mara pili washabeba mchezaji wakapeleka Ulaya, baadaye usajili unakuja wakamchukua wakamsajili pale kwao. Wale kazi yao kuzoazoa. Yaani ni kawaida yao. Kwa hiyo sisi hatukupata shida yote kuhusu Chama. Kwanza tumeshukuru yule mtu kaondoka. Kweli alitusaidia, ni mchezaji wetu, alikuwa mzuri kwa wakati ule, lakini hapa alipofikia tena sisi ilikuwa tumeshafika mwisho, basi tumemwacha. Hatukuwa na shida naye sana.
Kibu Dennis kasamehewa. Nyie kama mashabiki, je, na nyie kutoka moyoni mmemsamehe?
Of course tumemsamehe, lakini aache utoto.
Utoto kivipi?
Yule mimi nasema utoto umemchanganya. Unajua Simba ndio amemtengenezea yale maisha. Lakini akajikuta bwana mkubwa alikuwa sema kujimwamba fai, bwana Kikwete alikuwa sema maneno kama hiyo. Na tushawahi kuwa na mchezaji wa namna hiyo, alikuwa mzuri kabisa. Mpaka alichukua kiatu cha wale watu wa Sevilla, tena yule mchezaji maarufu kabisa duniani. Unaona bwana, lakini utoto ulimzidi, kaja akapewa gari hapa na watu wa Simba, anatembea hivi. Mpira umemshinda. Sasa hizi anacheza mpira kwa Uarabuni, sio anacheza kamari, sio hapa vitu gani.
Tutajie mchezaji ambaye alifanya kitu kama hicho.
Adam Salamba.
Salamba, okay.
Ile shule bwana, na mlimsikia hata Morrison alisema bwana, Simba ni chuo cha mpira. Kwa hiyo kila anatoka chuoni pale, kutoka chuoni anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo si wametoka pale wote wale wametoka chuoni wameenda kufanya kazi.
Umesema mmiliki mmoja ana share zaidi ya vilabu 7. Maana
Hakuna hata Ulaya. Au hata Ulaya hamna.
tunawaambia nini TFF sasa? TFF mnawaambia nini nyie kama mashabiki wa Simba?
Yaani unajua hili jambo linaloshangaza, unajua kwa mfano hapa leo akisema nani kiongozi wangu Mangungu, unaweza kusikia akafungiwa. Yaani kuna mpira hapa unaharibiwa. Tena unaharibiwa kweli kweli. Kwa sababu mimi kama yule mtu nampa chakula anakula, hivi yule mimi ananyimaje pointi? Mimi zile pointi nazikosaje? Wakati mimi ndo nampa ugali yule. Na ndio maana na ligi yetu hapa kama unakusanya pointi 30, alafu ukapata na nyingine uko na pointi 80, 70, basi wewe bingwa. Na ndicho kilichofanyika.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema Mangungu atoke, Mangungu atoke. Kwa upande wenu nyie mnazungumziaje?
Unajua ngoja nataka nikwambie, watu wengi hawajui Simba. Hao wanaopiga piga kelele ni hao watu wa mtaani. Hawaingii kwenye mkutano, sio wanachama. Unaona? Wapo watu walikuwa wasema Mangungu Yanga, Mangungu sio Yanga, sisi tumemfuatilia yule Mangungu kakulia kule Temeke na timu alikuwa anacheza zile timu ambazo Simba alikuwa anacheza, alikuwa anachukua wachezaji kule. Yeye yule alikuwa Good Hope, na Good Hope ndio ni Simba wale. Kwa hiyo tunamjua ndugu yake ndio Yanga na ndugu yake ndio Pan Afrika, sio yule. Yule ana shida yote. Lakini kuna virusi tu vilikuwa mle ndio vilivyokuwa vinatuletea shida, lakini safari tumekaa sawa. Tumerudisha umoja wetu, Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Wanasema ubaya ubwela. La mwisho mzee wangu nisikuchoshe, tunaiona Simba ikifika wapi? Maana hawatocheza tena ya Champion League, wanacheza shirikisho. Je, mna uhakika kwamba ile shirikisho mtaleta nyumbani kama walivyofanya watani?
Unajua kwanza ngoja nikwambie. Kwanza moja, sisi sio malimbukeni wa matokeo. Hilo la kwanza. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Malimbukeni wa matokeo ndio maana wanapata shida. Ndio maana nikakwambia wale hawakawii wale suruali kuita chupi. Yaani ni kawaida yao. Sisi mashindano yote klabu bingwa sisi tumefika nusu finali, tumecheza. Shirikisho sisi tumecheza finali. Lakini wao wanalibadilisha jina, mara sio ya Biola, mara sio mdudu gani. Ndio maana nakwambia watu wana shida. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Safari hii tunataka kuonyesha maajabu. Wewe kama upo mdogo wangu, rudi tena hapa Kota. Mimi nitafute, utapata namba hapa atakupa. Nitafute, utaona tutachokifanya sasa hivi kwa mashindano yale.
Kwenye mmiliki mmoja, mtu mmoja kumiliki timu zaidi ya 7, hiyo ni shida. Lakini zamani hapa kidogo tajiri Mo alikuwa anadhamini vilabu viwili kwa wakati mmoja. Je, ilitokea nini mpaka yeye akaachana na ile klabu nyingine na akabaki kwenye klabu nyingine, akabaki na klabu moja?
Utopolo alipiga kelele. Utopolo alipiga kelele. Mwaka jondo, jamani huyo Simba sasa inakuwaje na dhamini na Namungo watachukua pointi huko. Ndicho kilichotokea na ndio sisi tunaloliona. Wewe niambie zile timu alizodhamini JSM, timu gani kakosa pointi 6 pale? Timu zote kachukua pointi 6 6 pale.
Amenunua na EF.
Ndio, na sasa hivi wameongeza timu nyingine mbili. Kaongeza.
Kwa baada ya kuona EF ni timu ambayo inamsumbua, akaona inunue ili impatie matokeo au ni aje?
Kwanza of course hata wakati ule alipokuwa pale kwetu sio alikuwa ile kindakindaki sana. Unajua na sisi kuna kipindi tuliumba yumba hapa. Umeona eh? Yeye alikuwa ameingia mle kama mdhamini, sio kama hii sasa hivi amekuwa mwekezaji ambao bado wako kwenye huo mchakato. Wakati ule alikuwa anaingia anatoka. Kwa ndio maana alikuwa na klabu nyingine, lakini kilabu chenyewe kilikuwa ni kimoja hicho hicho Namungo. Hakuna zaidi ya hicho klabu. Unaona? Lakini sasa hebu fikiria leo JSM ana timu 7 na anaongeza tena 2 zinakuwa 9. Sasa hebu piga hesabu 9 mara 3 ngapi? Alafu ile mara 3 unapiga tena mara 2. Huyo mtu anakosaje kupata ubingwa?
Kwa maana hiyo ushindi wa Dar es Salaam Young African ni mipango.
Wa mazabe tu. Wa mazabe hata hii miaka 30 mnaosikia sio kashinda mara 37 sio mara ngapi? Nyinyi kwa sababu wadogo hamjui. Ushanielewa? Washawahi kupewa ubingwa wale karibu mara 3 wa bure. Simba ananyang'anya pointi anapata nini? Matokeo anatoka Simba bwana, mchezaji huyu alikuwa hana kadi lakini tayari mtu kashapewa matokeo bingwa. Sio umeelewa vizuri? Ndio maana nakwambia hata ule bingwa wake wanapiga piga kelele, oh sisi tumepata mara nyingi, sisi tumepata mara nyingi. Mwingi ule wa Mazabe. Malinzi aliwapo bingwa, Tenga kawapa ubingwa wale. Wakatengeneza vikanuni vao vao ovyo. Kuna kipindi sisi tulikuwa tumefunga watu magoli kibao, tukakutana kwenye magoli. Kanuni iliyokuwa inaanza kutangulia, Nani mwenye magoli mengi? Mkija mkifungana kwenye magoli, wanauliza nani aliyofungwa magoli mengi, wanatoa wanaangalia yaliyobaki, yule ndo anakuwa bingwa. Lakini si tayari tulikuwa tuna magoli kibao, tuna magoli karibu siku 16. Lakini wakaenda wakatengeneza vikanuni vao wanavyovijua pale pale, na Simba alipiga kelele sana ile, wakampa ubingwa Yanga. Kwa hiyo ana ubingwa mwingi wa mazabe mazabe. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana nakwambia wale ni malimbukeni wa matokeo. Wewe leo unapata goli 5, leo umepata 2, unajumlisha 3, sijui goli 7, sijui goli ngapi. Si hatufanyi vile. Si tumemfunga Oloya goli 7. Wewe umeziona tumeandika mabango? Yeye mwenyewe tumemkunguta 6 pale.
Hakuna bango.
Mpaka leo anahangaika nazo. Na juzi ataka kununua nyingine pale, lakini tumewaona virusi tumewapiga pini. Wameshindwa kupata zile goli 8. Walikuwa wanataka kuzifunga zile goli, wameshindwa. Ndio maana nakwambia wale wajanja wajanja tu, hawana lolote.
Na imani kwenye usajili uliofanywa kuna mchezaji wewe mwenyewe amekuvutia ukasema huyu katika usajili uliofanywa huyu ndo chaguo langu. Nataka kujua mchezaji gani kwako ndo chaguo lako.
Eh bwana, pale kuna watu. Kwanza yule mtu mwenye jina lile hata aliwekeleweki sio la Kichina lile hawa. Yule wa kwanza. Lakini pia kuna Debra.
Debra Fernandez,
Debra Fernandez. Umeona moto wake. Shuti malimia mtu analia. Sasa tunamtaka yule mdaka mishale ashughulike naye leo.
midfield ambaye imekuja kuchukua namba ya Chama ni Debra Fernandez. Je, atakuwa na ubora kama wa Chama au zaidi ya Chama? Kwa wewe unavyoona.
Yule atamwacha kabisa Chama kwa sababu kwanza bwana ni bado kijana mdogo na ni mtu ambaye bado anaendelea kujifunza. Chama ataachwa mbali sana na yule kijana.
Performance ya Mukwala ilikufurahisha kweli?
Unajua ni kama tunavyosema timu ile ni mpya, kuna maeneo bado haijakaa vizuri, lakini mchezaji unamwangalia tu kwa namna zile touching zake unavyoziangalia unajua kwamba hapo huyu mtu ana kitu, yule ana kitu, yuko vizuri. Ile mechi akupata watu wa kumlisha mipira, lakini yuko vizuri.
Golikipa mpya aliyosajiliwa siku ya mwisho na akaja kuonyesha maajabu. Je, kwanza Manula ni mchezaji ambaye alitambulishwa na hakuonekana. Wewe najua ni mtu ambaye uko ndani kabisa kwenye Simba. Taarifa za Manula zikoje?
Kwanza nataka nikwambie, unajua hata wewe ukiwa na watoto una uwezo mtu akakukorofisha akwambia leo sitaki ulale humu ndani. Akiwa na nidhamu atakimbilia kwa babake mkubwa au babake mdogo au kwa shangazi yake. Lakini akiwa hana adabu atakwenda ovyo ovyo au ataenda kwa wahuni wenzake. Si umenielewa? Na ndio maana mimi kila siku nasema tuna baadhi ya wachambuzi kidogo kichefuchefu. Huwezi kumaliza kipindi kwa sababu ya Manula. Manula si mchezaji wa Simba. Simba si ndio alokosewa. Anajua Manula alifanya nini Simba. Na ndio maana tumesema wewe kwanza hapa pumzika. Unaona bwana? Wewe hata kama unataka kwenda kwa mkopo huko, sisi huko hatutaki. Sio nakwambia nenda huko. Sisi ndio tunakumiliki. Kama hutaki kaa juu kule uangalie mpira na wenzio, na mshahara tunakulipa. Tunamlipa ule mshahara. Lakini ametukosea na mwenyewe anajua kosa lake.
La mwisho leo, kati ya Coast na Azam, Yanga na Simba, unatamani fainali ukutane na nani? Kama ikitokea leo umepita, unatamani ukutane na nani fainali?
Yani unajua mimi na watu wa kunifurahisha namna alivyopanga hizi timu. Mimi nilitamani sana mimi yeza nicheze na Azam ama nicheze na Coast. Ili finali nikutane na huyu jamaa naocheza naye leo. Sasa leo atatoka mapema, kwa hiyo namkosa.
Kwa maana yake wamekupangia ili akukimbie.
Yani mimi nimechukia kwa kweli. Mimi nilikuwa nataka sisi huyu tukutane naye kwenye finali. Na mwenyewe anatujua kila tunapokutana naye. Kigoma kule tuletee mpili. Ndio maana nakwambia bwana, hawa watu wanacheza mpira wa matunguli, hawana mpira.
Kigoma alikufa mbili, alikufa goli 1-0.
Alikufa 1-0.
Alifunga Tadeo Lwanga.
Goli alifunga Tadeo Lwanga.
Yeah. Mna ngao ya msimu uliopita. Mna uhakika na msimu huu mnachukua ngao?
Sisi tuna uhakika. Yaani katika vitu ambavyo havitusumbuagi sana, kwanza hiyo ngao sisi tushachukua mara nyingi kuliko klabu yoyote nafikiri, kama sikosei. Tumechukua mara 3.
Wanasema ukichukua ngao unakuwa umejiroga. Ukichukua ngao huwezi kufanikiwa. Lina ukweli kiasi gani?
Haya ni maneno tu na fikra za watu. Haya ni maneno tu. Of course sisi tulivyomaliza ile tukaingia pia kwenye uchaguzi kama utakuwa unakumbuka vizuri. Na tulivyokuwa tumeingia kwenye ule uchaguzi ule ndio ulianza kutugawa. Na pale ndio tukaharibu kabisa hata mafanikio yetu. Pale ndio tulianza kupotea kabisa. Kwa sababu tayari kulikuwa kuna makundi, unaona hawa tumtaki, hatumtaki huyu, tulikuwa tunamtaka mwenyekiti huyu. Yaani hapo ndo shida yetu sisi ilipokuwa imeanza. Kwa hiyo sasa hata wale maadui kuingia ilikuwa sasa ni rahisi. Na ndio maana tumepata shida sana.
Unaona, sisi hatuwezi kushindana nafasi na Azam, nafasi ya pili tunagombania.
Bana, mimi niseme nashukuru sana mzee wangu, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, hii ni Maseta TV kutoka hapa Magomeni Kota.